Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha akabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye safari yao ya ubingwa. Umeweza kushuhudia kwa misimu minne Yanga wameweza kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini msimu huu wanakuambia kwamba wana jambo lao. Umeweza kushuhudia maboresho makubwa ambayo yaliweza kufanyika kwenye kikosi chao. Ukiweza kushuhudia nyota wa kimataifa wakitoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Ukiweza kushuhudia watu kama kina Juma Shaban, Djigui Diarra, Yannick Bangala, Alidi Aucho na wengine kibao ambao wanajumuisha kikosi cha Yanga. Sasa ndio imewafanya mpaka sasa hivi wawe kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya kwanza wakiwa na alama zao 26, wakimwacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi akiwa nafasi ya pili. Sasa unafahamu kwamba Yanga leo hii wanaingia uwanjani mchezo wa ligi kuu Tanzania bara mwingine tena, mchezo wa kufunga mwaka kabisa kwa klabu ya Yanga na kwenda kutoa zawadi ya mwaka mpya kama walivyotoa zawadi ya Christmas kwenye ile mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Biashara ya Mara kwa bao 2-1. Leo hii wanaingia uwanjani dhidi ya watengeneza dhabibu, hapa nazungumzia Dodoma Jiji, mchezo huo ambao wanakwenda kupigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Yanga akiwa yuko nyumbani akiwaalika Dodoma Jiji. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha klabu ya Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya Dodoma Jiji, lakini kwa mujibu wa kocha msaidizi Cedric Kaze amesema kwamba kuna wengine nyota ambao watakosekana katika mchezo huu. Kumbuka kuna mashindano ya AFCON na wengine pia ni majeruhi. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anakosekana katika mchezo huo na pia leo hatoanza ni golikipa Djigui Diarra. Unafahamu umekuwa na ubora mzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga na amekuwa ni moja kati ya golikipa ambaye anatoa changamoto sana kwenye safu za ushambuliaji za timu ambazo wanakutana nazo, kwa sababu imekuwa sio rahisi kuweza kumfunga. Endapo leo hii anaweza kuchezeshwa golikipa mpya, hapa nazungumzia Abu Twalibu Msheri ambaye ameweza kusajiliwa kutoka kule Mtibwa Sugar kuja kuweza kuziba pengo hilo, kwa sababu Djigui Diarra na kikosi chake cha Mali wamemweza kumuita kwa ajili ya mashindano ya AFCON ambayo yanatarajiwa kuweza kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo anakosekana katika mchezo huo, Msheri anachukua namba hiyo, huku beki namba 2 leo hii pia kuna mabadiliko. Juma Shaban atakuwa nje kwa sababu ya majeraha ambayo aliweza kuyapata. Nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim, hapa nazungumzia Abdalla Shaibu Ninja ndo anachukua kile majukumu ya kuweza kukaa kama beki namba 2 leo hii kwenye kikosi hiko cha Yanga. Huku beki namba 3 anasimama David Bryson, na unafahamu shughuli yake, naye amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Unaambiwa kwamba mchezo wa soka ukiumia, ukipisha tu watu, mtu anakuja kushika nafasi kama vile ambavyo ulikuwa unakipiga tena zaidi yako wewe. Umeweza kushuhudia hilo baada ya Shomari Kibwana kumrazi kuweza kuumia, David Bryson kuchukua mikoba na amekuwa akitendea vyema kweli kweli. Huku beki namba 4 anasimama Dickson Job, unafahamu shughuli yake, naye amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha Yanga. Huku beki namba 5 anasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu pia naye amekuwa na shughuli Pevu. Huko namba 6 yupo Dr. Fundi wa mpira, hapa nazungumzia Khalid Aucho. Khalid Aucho anashikilia kile kitambaa cha kuweza kulisokota gurudumu kwa wanayanga. Huku unazungumzia namba 7 yupo Jezi Ducapel Moloko ambaye aliweza kuisaidia Yanga kupata goli baada ya mkwaju wa penalty mchezo uliopita dhidi ya Biashara ya Mara, anaanza naye pia. Huku unazungumzia namba 8 unampata pale Saido Ntibazonkiza, unafahamu shughuli yake, naye amekuwa ni mtu bora kweli kweli sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga. Namba 9 yupo Fiston Abdulrazak, Fiston Mayele, kumrazi, huyu ni Fiston Mayele, unaona bana. Huku namba 10 anasimama Faisal Mtoto Marashi ya Karafuu. Namba 11 unakutana kule namba 11 amepewa Amekoba Faridi Musa akiweza kusaidia kwenye upande huo, lakini kikosi cha Yanga kitakuwa na mabadiliko kwenye aina ya mfumo ya uchezeshwaji. Unaweza ukashangaa akaingia Yannick Bangala akaweza kwenda kupiga namba 8. Wakati mwingine unaweza ukaona kama Saido akaja namba 11, huku unazungumzia Faridi Musa naye akiweza kutokea upande wa kulia. Kwa hiyo hii itakuwa ni shughuli kweli kweli, Dodoma Jiji wajipange. Wanaweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.